Baba.
E bwana, pale Tanzania mwanangu, Rais Samia Suluhu anaendelea kuchanganyikiwa.
Kisa na sababu, ndugu yangu.
Rais Samia Suluhu anakuwa confused kila siku, na Watanzania wanasema kwamba anachanganyikiwa kwa sababu za damu zilizomwagwa tarehe 29, tarehe 30, 31 na anayofuata katika vurugu baada ya uchaguzi.
Ala, hivi kweli?
Bro, rais amechanganyikiwa because wewe umeandikiwa speech vizuri usome, alafu unasema mambo yako.
Ndio. Uko sure?
Kama si kuchanganyikiwa ni nini?
Uko sure ndugu yangu, rais kasema mambo yake ama aliandika, alikuwa ajue anaandika nini?
Kaka, wanaokuwa na Rais Samia Suluhu ni watu ambao wamesoma, they are learned friends, wanajielewa. Huwezi niambia rais anasema kwamba katika pitapita zake na alikuwa anatumiwa na watu wake kwamba Marekani lita moja ya petroli inauzwa kwa dola 8,000.
Eh?
Marekani. Bro, do you know $8,000 ni pesa ngapi ya Kenya?
Mwanangu, ni zaidi ya milioni 1 hiyo ya Kenya.
$8,000, bro, is 1.03
Correct.
million dollars lita moja. Haya, akasema pia kule Europe lita moja ya mafuta inauzwa 6,000.
Eh? 800,000 hizo.
900,000 because exchange rate ni shilingi 150.
Ala.
So hebu niambie, a whole president sitting and lying to a nation. Kwa nini unakuwa rais mwongo?
Ah, lakini ndugu yangu mimi siwezi mfault Rais Samia Suluhu Hassan. Wale wanaomzunguka ndio wabaya, wanamset up.
Rais ana speech, mbona kusema kwa speech, mbona anapiga vitu off the cuff? Make sasa najua yule speech yake iko tu hivi. Akia nani? Kachoma tena ubi Msumi. Kama mwadhani tuwadanganya, tumsikie Bi Msumi
Jamani, tunaanzia hapa.
hapo.
Haya.
Hali tumeiona imeleta athari kwa ulimwengu mzima. Wiki iliyopita hapa nilikuwa naangalia, narushiwa bei za mafuta kwa nchi mbalimbali ulimwenguni, nikaona Europe bei zilivyopanda ni euro 6,000 kwa lita moja, Marekani dola 8,000 kwa lita moja. Ukija huku kwetu Afrika mambo yako juu. Hapa kwetu Tanzania bei ziko chini ukilinganisha na majirani zetu wote waliotuzunguka, pamoja na wengi wao kupunguza kodi kwenye mafuta, lakini bado Tanzania bei yetu iko chini kuliko wengine.
We.
Niambie.
Haya, na rais anaendelea kusemaje?
Napelenyezewa hapa bei za mafuta, nilisema elfu ni mamia. Kwa mfano Europe ni 600, ni 600 na dola 800 kwa Marekani.
Akajikosoa. Dola. Si nimekuambia ndugu yangu, wanaomzunguka ndio wabaya. Manake sasa umegundua kwamba rais ametoa figures sizo. Wewe unajua kabisa, labda wewe tuangalie haraka upesi, mafuta kule Marekani ni shilingi ngapi? Tuangalie, tusiwe waongo. Sawa Billy Miya?
Amesema $800.
Tulia. Nikiangalia a summary of current fuel prices in the US and Europe based on data from April 2026.
Kwa hivyo lita moja ni 100,000 ya Kenya, na 100,000 ya Kenya ni pesa ngapi?
Sikiliza hapa. Tulia.
Milioni 2 ya Tanzania.
National average regular gasoline ni $4, 4.14 to 4.16.
Ah, hii 800 ametoa wapi?
Ah, itakuwa za Zimbabwe. Zitakuwa za Zimbabwe.
Yaani rais unasema uongo, unajirekebisha alafu unadanganya zaidi.
Ndugu yangu hapo sipo.
Because there's no way mafuta yaweza kuwa 100,000 ya Kenya. That is 2 million.
Ni bahati mbaya, man is to error.
Money is to error ya kwanza, ya pili pia.
Sasa hiyo laumu waliomzunguka, sio rais.
Kwa hivyo bwana Rais Samia Suluhu, hiyo timu yako yote ya communication ifute, Bill nambari tuko ready kuja kuchukua kazi.
Ah, mama siombi kazi. Bili ajiombee mwenyewe. Mama, hii kazi imenitosha.
Haya, mama hataki. Sasa itakuwa anatamba pale State House, wasianze kutuma jumbe fupi ati oye mwanangu tulikuwa pamoja, tulikuwa moja mwanangu. Haya.
Sasa utakuwaje communications director wakati wapenda kuokota? Utaiba mpaka hizo budget za communication.
Angefika kule sitaokota. Kule itakuwa napiga kazi, maanake mokoto yapo tayari.
Wacha nzime mic.
Zima mic mwanangu.
Pale kituoni pale maskani. Nyinyi ni watu wenye mmekuwa big names, nyinyi ni jina kubwa, sio tu Kenya lakini East Africa. Lakini tunaona ni kama mlisema ni kama mnawindwa hivi.
Ya, ni kweli serikali ya Tanzania inaniwinda mi personally na my co-presenter, manake hawapendi tunavyofanya. Tunasema ukweli. Najua serikali ile ya Tanzania ni ya kiimla, haikuchaguliwa na wananchi wa kweli, ilikuwa serikali ambayo imeiba kura na ikaua watu. So sisi kama maskani tukiangazia, wanatuwinda. Wametumia paka mademu, lakini tumeresist. Wametuma watu, tumeresist. Sasa hivi tunavyoongea tunasikia kwamba wanatumia mmoja mfanyikazi wetu, wanampatia 150 million ila disclose number plate ya gari zetu, mahali tunapoishi. So sisi tunasema let them come, lakini kwa mambo ni kwamba a journalist is not a criminal. Mwandishi wa habari sio criminal. Yeye ni mtu ambaye anatangaza kitu kiko. So kama kwa mfano una feel vibaya kwa sababu mwandishi wa habari, bwana, tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja, lakini hatutanyamaza kusema ukweli. So kama kwa mfano umeua, utasema umeua. Hatuwezi kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa tukisema kwamba mambo ambayo hujafanya. Yale tunaotangaza ni ukweli, hakuna kitu tumetunga. Manake ukisema umechaguliwa na asilimia 97, kisha alafu sherehe inakuwa held ndani ya kambi ya jeshi, wewe umechaguliwa na wananchi ama umeiba kura? So tunawindwa kweli. Hata sasa hivi nasikia kuna mmoja hapo ameshaingia nchini anatuwinda. Sisi tupo, kama imeandikwa tutadedi tutadedi, na kama tatoboa tatoboa, but we are not afraid. Yeah.
Mazee, source ya information zenu zinatokanga wapi? Nyinyi mnapata zile za ndani, hata media za huko hawawekangi, lakini hapa mko nazo.
So unajua once ushakuwa mzuri, wewe ni mzuri tu. Ukishakuwa mzuri wewe ni mzuri tu, utakuwa unapata tu ma information, wanakutumia information, shika shika shika. So ukiangalia ukiverify ndio. Hatuwezi tangaza kitu ambacho hakuna, tangaza vitu ambavyo viko. Yeah. Serikali ya Tanzania inaniwinda mi personally na my co-presenter, manake hawapendi tunavyofanya. Tunasema ukweli. Najua serikali ile ya Tanzania ni ya kiimla, haikuchaguliwa na wananchi wa kweli, ilikuwa serikali ambayo imeiba kura na ikaua watu. So sisi kama maskani tukiangazia, wanatuwinda. Wametumia paka mademu, lakini tumeresist. Wametuma watu, tumeresist. Sasa hivi tunavyoongea tunasikia kwamba wanatumia mmoja mfanyikazi wetu, wanampatia 150 million ila disclose number plate ya gari zetu, mahali tunapoishi. So sisi tunasema let them come, lakini kwa mambo ni kwamba a journalist is not a criminal. Mwandishi wa habari sio criminal. Yeye ni mtu ambaye anatangaza kitu kiko. So kama kwa mfano una feel vibaya kwa sababu mwandishi wa habari, bwana, tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja, lakini hatutanyamaza kusema ukweli. So kama kwa mfano umeua, utasema umeua. Hatuwezi kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa tukisema kwamba mambo ambayo hujafanya.